Mpenja TV tuko hapa kukupa taarifa zote za mtanange huo kabla na baada. Na hapa tunaziona jezi za Yanga zipo kwa wingi kwelikweli, wafanyabiashara tayari wamechangamkia fursa, wamekuja hapa Zanzibar nje ya dimba la New Amaan Complex kuuza jezi hizo za msimu huu ambao umemalizika 2023 2024, na sio tu jezi za wananchi Yanga Sports Club ambao ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, lakini bali pia hata jezi za mnyama Simba Sports Club zinaonekana hapa kwa wingi, ambao kwa msimu wa 2024 2025 wao watakwenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Walitamani kuiona Simba Sports Club ukienda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa nafasi yao imechukuliwa na Azam Football Club ambao kwa msimu wa 2024 2025 wataungana na wananchi ambao ndio mabingwa kwa ligi hii ya NBC msimu huu, watakwenda kuungana nao kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Tunaziona jezi za mnyama hapa na mashabiki hao wadau wananunua tiketi, wanaendelea. Mwitikio umekuwa ni mkubwa naona hapa kwa wakazi wa Zanzibar, wadau wa soka mbalimbali, lakini wengine pia hata kutoka nje ya Zanzibar wanakuja kuja kutizama huo mtanange, kwa maana kwamba ni mchezo wenye hadhi kubwa, hadhi ya kuitwa fainali. Dar es Salaam Derby tunakwenda kushuhudia hapa visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Mambo yako vizuri, ni CRDB Bank Federation Cup ndo ambayo anakwenda kushika nafasi kubwa burudani ya soka Zanzibar, anakwenda kutikisika kweli kweli kwa mchezo huo, na kila mmoja akitoa maoni yake mbalimbali. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko unaona watu wa Yanga kwa maana ya mashabiki na wadau wa Yanga, wanachama wanakwambia kwamba hawaachi kitu. Kombe la shirikisho la CRDB ni la kwao, ikiwa wao ndio mabingwa watetezi. Mambo yatakuwaje? Azam FC wanasema hawataki unyonge, kama waliweza kuwafunga kule katika ligi kuu ya NBC, basi pia wataendeleza ubabe huo hapa katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar na waweze kuondoka na kombe hilo. Na tulipata nafasi pia ya kumsikiliza kocha mkuu wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi katika mkutano na waandishi wa habari leo akielezea maandalizi yao kuelekea mchezo huo. Amesema kwamba yeye hawaendi kulipa kisasi kwa Azam kwa maana walifungwa kule ligi kuu, lakini haya ni mashindano mengine ya kombe la shirikisho la CRDB, na anasema wao wanalitaka kombe. Ndicho ambacho kikubwa anakuja nacho hapa. Lakini pia tulipata nafasi pia kumsikiliza kocha wa Azam FC Bruno Ferri, anakuambia kwamba Yanga Sports Club ni timu nzuri na ni timu ngumu kucheza nayo, lakini anahakikisha anaendelea kuwanoa vijana wake vilivyo kabisa ili walichukue kombe hilo. Lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo, na ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka na kombe hilo. Je, ni Azam FC ama ni wananchi Yanga Sports Club? Mimi ni Jenny Kishaya, leo nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora ulio na uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi wa majumbani, maofisini ama makampuni, basi usisite kuwaona. Medali Motors, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, Oyster Bay, ghorofa ya kwanza. Kaa karibu na Mpenja TV, usipitwe na chochote. Tunakwambia Zanzibar ni njema kabisa, atakaye na aje, kila kitu kiko vizuri. Nasi Mpenja TV tumevutiwa na marashi ya karafuu, tuko hapa Zanzibar, tunanukia tu na maisha yetu yako vizuri, ulinzi mkubwa wa KFS Security.
Ungemzuia una rekodi zako analeta
Imeanza eh? Mmekula lakini muhakikishe mmekula.
Umekunywa juisi eh? Sawa.
Una rekodi zako analeta itikadi zako.
Imeanza eh? Mmekula lakini muhakikishe mmekula. Mmekunywa juisi eh? Sawa.